Fungua kitabu cha Isaya 66. Kitabu cha Isaya 66. Tutasimamia mstari wa pili, lakini tutaanza na mstari wa kwanza. Tutaongelea juu ya nidhamu ya kiroho. Nidhamu ya kiroho. Kama unaandika, taandika nidhamu ya kiroho. Na nikimkaribisha kila mmoja wetu, Mungu aliyempa nafasi ya kuingia katika ibada ya leo na katika kanisa hili la Vuka Yordani Grace Evangelical Church Tanzania, na wale ambao wananisikiliza kwa njia ya radio kila siku ya Jumapili saa 3:15 mpaka saa 4:15 kupitia radio Habari Maalum 97.7. Umekuwa ukinisikiliza mara nyingi tukijifunza kwa pamoja. Mungu aendelee kukubariki na kukuinua na kufuatilia masomo haya. Najua wengi yamewabadilisha. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kwa nafasi hii pamoja na sisi tuungane tena pamoja na ndugu tulioko pamoja mahali hapa kwa ajili ya kwenda kujifunza juu ya nidhamu ya kiroho. Sema amina. Kitabu cha Isaya 66 mstari ule wa pili, Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Sema amina. Biblia inatueleza wazi, tunaona nafasi ya moyo wa Mungu unapotoa siri fulani kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu wanaompenda, wanadamu wanaomtafuta Mungu. Mungu anasema sasa, kati ya wote wanaonitafuta, wanaonipenda, wanaoniamini, wanaonitegemea, lakini kuna kitu fulani Mungu anatoa kama siri ya moyo wa Mungu kwa njia ya neno lake kwa yule ambaye anaweza kapata upendeleo wa Mungu kumwangalia zaidi, kwa Mungu kumtazama kwa makini zaidi. Imeelezwa mahali hapa ni mtu wa namna gani? Mmoja anasema hivi, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Hajasema watu hawa ndio nitakayewaangalia. Wanaweza wakawa wengi ndio, lakini Mungu anasema mtu huyu ndio nitakayefanyaje? Nitakayemwangalia. Haya, mtu wa sifa ya namna gani? Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Neno roho, aliye na roho ya unyonge haimaanishi wale wanyonge wa kibinadamu, wa kimwili. Anamaanisha mtu mwenye hali ya kujitiisha, mtu mwenye kusimama mbele za Mungu alafu yeye akaonekana anapelea, asiyestahili kusimama kama Mungu na yeye kama vile ana mazoea naye, kama vile ambavyo namfahamu Mungu. Mtu anayesimama akijua Mungu ni nani, nafasi ya Mungu ni nani. Mungu ni muumbaji, Mungu ni wa milele, Mungu ni Mwokozi, Mungu hana mwisho, alikuweko na ataendelea kuweko. Sasa mtu huyo anaposimama mbele za Mungu, mtu huyo anakuwa mnyonge. Ni kwamba ni kama vile unaweza sema nisingestahili kusimama mbele zako e Bwana, lakini kwa neema yako ninasimama na kukusikiliza. Sasa anasema mtu aliye mnyonge, mtu aliyepondeka moyo. Kupondeka moyo ni mtu wa kujinyenyekesha, mtu anayejitiisha, mtu anayejitambua, anayejielewa nafasi ya Mungu na ya kwake.
Alafu anasema atetemekaye asikiapo nini? Neno langu. Atetemekaye asikiapo neno langu. Maana yake apokeaye neno la Mungu pasipo mazoea. Apokeaye neno la Mungu kwa kujua ndio hatima yangu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya discipline ya kiroho, nidhamu ya kiroho, ningeweza kusema hivi, husababisha mtu kuinuliwa. Nidhamu ya kiroho husababisha mtu muhusika kuinuliwa. Sasa wanaanzaga kuinuliwa kiroho, ndipo wanainuliwa na kimwili ama kimaisha. Sasa Mungu anapokuinua kiroho ni lazima atakuinua na nini? Kimaisha. Sasa kuinuliwa kimaisha maana yake nini? Ni jumla ya vitu vyote. Ulikuwa ni mgonjwa, moyo wako Mungu anakokuinua kiroho, hata ugonjwa ulionao Mungu atauondoa ili uwe sehemu ya kuinuliwa. Umaskini utaondoka ili uwe sehemu ya kuinuliwa. Cha kwanza, Mungu anamuinua mtu kiroho. Ni sawa eh? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 ndipo utaelewa maneno haya yanayosema juu ya kuinuliwa kiroho kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Tuko tayari tunapoanza kujifunza? Tuko tayari? Sema amina kama upo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za wapi? Za rohoni, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Naona Mungu anaanzaka kumbariki mtu kwanza katika ulimwengu wa roho. Na ili Mungu akubariki kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima kitu cha kwanza umpendeze yeye. Mkubaliane naye, mtembee naye, akufundishe njia zake. Ndipo anapokuridhia na kukuamini, ndipo anapokuinua sana kiroho, na ndipo matokeo ya kubarikiwa kimwili lazima yaje. Sema lazima yaje. Hayana namna, lazima. Unasema una hakika gani? Kumbukumbu 28. Kumbukumbu la Torati 28. Uone Biblia jinsi ambavyo ni ajabu sana. Kumbukumbu la Torati 28. Mungu anapokuinua kiroho sawa sawa na Waefeso 1:3, ni lazima na kimwili atakubariki. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28. Angalia. Inasema hivi. Tumefika? Nasema hivi, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya. Maana yale ni mahusiano. Ili uinuliwe kiroho, nikakwambia ni lazima kitu cha kwanza utembee pamoja naye. Kutunza na kufanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapotukuza juu ya mataifa yote duniani. Atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Maana yake hapa ni kiroho, ni kimwili? Ni kimwili. Ni sawa? Ndio maana angalia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa mstari wa 23 anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hapa ni kiroho au kimwili? Si ni kimwili? Angalia mstari wa pili, asema hivi, mstari wa pili anasema hivi, mstari wa pili, na baraka hizi zote, hebu sema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Hazipigi chenga. Ukishatembea na Mungu vizuri, akakuinua katika ulimwengu wa roho, Na katika ulimwengu wa mwili baraka zitakujilia. Mungu awe yupo ama hayupo saa hiyo, lakini anaziamuru zifanyeje? Zikujilie. Maji yakiteremshwa kutoka mlima Meru, kutoka maporomoko ya mlima Meru juu, mlima Kilimanjaro juu, maji yale yakiwa mengi yatashuka kwenda mabondeni. Hata kama nani atayazuia, yatashuka, yatashuka. Biblia inasema hivi, utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, hapo ni mahusiano, ushirika. Wataendaje njia moja wasipopatana? Mmepatana na Kristo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umempa amana roho yako, anaitawala roho yako, amekuwa mwokozi wako. Utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, saa hiyo una uhusiano naye, una tabia ya kumsikiliza wewe rohoni mwako na kwenye madhabahu. Alafu anasema hivi, kutunza na kufanya yale yote ni kuamuruyo. Kutunza na kufanya yale yote ni nikitembea na wewe ukawa rafiki, maanake kuna vitu huwa tunaongea na tunavitekeleza vinavyosababisha urafiki wetu uendelee kudumu. Ni sawa si sawa? Tukifanya kazi kwenye kampuni moja, mimi na wewe, maanake kuna mapatano, kuna makubaliano yanayotufanya kampuni yetu iwe kitu kimoja. Wafanyabiashara wanaelewa. Kitu kampuni maanake sio kitu kimoja. Kuna uwezekano wakawa wawili wabia ama watatu wabia au wanne, si ni sawa? Lakini hao watu wamepatana. Kwa hiyo wakipatana kuna makubaliano ya kufanya hiyo biashara. Yamkini wana magari yao wakayaita kampuni, yakaitwa kwa jina la kampuni, lakini kila mwenye kampuni anajua Scania ile ni ya kwangu, anajua Benzi ile ni ya kwangu, anajua Fiat ile, anajua Isuzu ile ni ya kwangu, lakini wameileta kwa pamoja kama kampuni. Tunaenda sawa? Na ikaitwa jina la kampuni. Kwa ina maana hawa watu wana namna ambavyo, kwa nini inaendelea kuwa kampuni? Kuna namna wamekubaliana wanavyofanya kazi na magawanyo yale wanaofanya biashara na mapato na matumizi wanavyoyagawa kwa ajili ya malipo wafanyakazi, kwa ajili ya faida yao, kwa ajili ya matengenezo na kwa ajili ya kuendesha kampuni. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu wetu naye ni wa ajabu sana. Anapokubaliana na roho yako, ukawa Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajua ni kama kampuni, mnakuwa mna share na Mungu, mnakuwa na kibali, lakini yeye ndio bosi. Yeye ndio atakupa maagizo. Na yale maagizo anayokupa, kama alivyosema Isaya, lazima uwe na nidhamu ya kiroho. Isaya anasema hivi, mtu huyu ndio nitakayemwangalia, mtu atetemekaye asikiapo neno langu. Na hapa kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anasema, utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza, kufanya yale yote ni kuagizayo. Maana kuna vitu ukiwa pamoja na Mungu atakuagiza. Atakwambia mwanangu, nataka ufanye kitu fulani. Atakwambia mwanangu, kaa mbele zangu ufunge na kuomba. Mwanangu, soma kitabu fulani, kitabu cha Joshua, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kisome. Unapokisoma mimi nasema na wewe. Kwa wale ambao wanapevuka kiroho, saa nyingine atakwambia nataka ukafanye kazi fulani, fanya hiyo kazi na mimi nitakubariki, lakini nataka uwe unanitumikia kwa eneo hili. Hayo ni makubaliano. Sasa mtu anayetakiwa afaidi, ili uweze kupata ile faida, ni lazima wewe uliokubaliana na Mungu utii, uwe na nidhamu ya kiroho kwa yale anayekuelekeza. Wangapi wananielewa? Kusikia ni namna moja, kutenda ni namna ya pili. Watu wengi sana wanasikia Mungu anachosema lakini hawatendi, alafu wanataka wawe juu. Hicho ni kiburi cha uzima. Unajua maana kiburi cha uzima? Kiburi cha uzima ni kibaya. Mtu anaisikia sauti ya Mungu, maelekezo ya Mungu, lakini hafanyi. Katika ulimwengu wa roho wewe una kiburi cha Uzima. Na mambo kama hayo, ukiwa na kiburi cha uzima, Biblia inasema hivi, dhambi zote wanadamu wanaweza kusamehewa, lakini ya kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa ulimwengu wa sasa na ule ujao. Si tumesomaga hivyo? Si Biblia inasema hivyo? Kwa nini mtu asisamehewe? Unajua Roho Mtakatifu ndio anayemwakilisha Kristo ndani ya mtu. Alafu yeye ni mpole kama hua. Roho Mtakatifu ndio anayechukua message kutoka kwa Yesu, kutoka kwa Mungu Baba. Anaruhusiwa akae ndani ya mtu. Ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hafanyi ya kwake, anapokea kutoka kwa Yesu, anatupasha habari. Anaongea kama Yesu anaongea. Anaongea kama vile Mungu anaongea. Kwa nini? Hachukui neno lake mwenyewe, anatoa kutoka kwa Mungu, anakuambia kama Mungu, lakini ni Roho Mtakatifu. Sijui kama unanielewa. Wakati Yesu alipokuwa anasema hivi, Baba akae ndani yangu huzitenda kazi zake, alikuwa yuko kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu ni mfalme. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Mungu mkuu mno kuliko. Uweza wake hauwezi kutamkika. Kwa hiyo anapojigawa kwenye utendaji, anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna muunganiko kati ya Roho Mtakatifu na Mungu. Anachukua Mungu anasemaje? Anakuja kwa mwanadamu. Mwanadamu anasemaje? Anapeleka kwa Mungu. Hujasoma Biblia yako katika kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 27. Anasema Roho mwenyewe huugua, hututamani. Ngoja tusome hili neno. Jinsi ambavyo yeye Roho Mtakatifu hutuombea akiwa ndani ya mtu, si ni sawa? Warumi sura ya 8 ule mstari wa 20 ngapi jamani? 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi pasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo mtu anaposema Mungu ananiambia, maana yake ni Roho Mtakatifu anasema ndani yake. Yesu aliposema aliyeniona mimi amemwona Baba, maana yake alikuwa anamsema Roho Mtakatifu anayemwakilisha Mungu ndani yake. Unanielewa kitu nasema? Vinginevyo, angalia Isaya anasema hivi, Mungu yuko kwenye kiti cha enzi anasema, mtanijengea nyumba gani duniani nije kukaa mimi? Nimekuumba wewe mwanadamu nikakufinyanga. Mbingu na nchi na milima na kila kitu mimi nimefanya. Alafu leo utamuita Mungu aje akae wapi? Aje akae wapi? Mungu akatengeneza kitu cha ajabu, akatuumba sisi, alafu miili yetu hii akaifanya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Inaitwa hekalu la nani? Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu mwenyewe ni Mungu. Kwa nini anakuwa Mungu? Anakuwa Mungu kwa sababu anamwakilisha Mungu ndani yake. Yeye hasemagi kitu chake mwenyewe. Si Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Yohana? Anasema huyo Roho atakapokuja atawaambia yote, maana atatoa kwa yaliyo ya kwangu, atawapasheni habari. Hasemi la kwake. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu, cha kwanza Mungu anataka umpendeze yeye, utembee naye. Kuna vitu vingine atakuonya, anapokuonya lazima utii. Watu wengine wanatakaga waambiwe tu baraka, baraka. Hiyo ni sawa, Lakini saa Mungu anapotaka uhusiano na wewe, saa nyingine atakuonya. Atakwambia njia hii sio sawa, tengeneza juu ya jambo hili. Na lazima wewe urespond kutoka ndani yako kwa kukubali kusema naam, mimi ndini nilivyo. Naam, Bwana nisaidie juu ya hili, ndivyo nilivyo. Unapokubali ni kama mtu aliyechukua ufagio. Kama mtu aliyechukua ufagio, aliyechukua dekio asubuhi. Mama gani atanipa? Afadhali mama, Mungu akubariki sana. Mtaniruhusu? Mtaniruhusu? Asante. Tunapopewa neno, Biblia inasema hivi, mtu huyu ndio nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, atetemekae asikiapo nini? Neno langu. Si alisema Isaya? Si ni sawa? Atetemekae asikiapo nini? Neno langu. Maana yake asiyeingiza tabia ya kumzoea Mungu. Sasa tunapolipokea lile neno, Mungu anategemea nini? Unapokea lile neno katika ulimwengu wa roho, maana yake unaposema ndio Bwana, mimi nina tabia ya uchoyo, nisaidie Bwana nisiwe mchoyo. Unaposema nisaidie Bwana, unamruhusu Mungu na neno lake katika ulimwengu wa roho. Ni kama kwenye chumba chako ndani unachukua dekio, unafuta, unatoa uchafu. Wangapi wanaelewa? Unaposita, maana yake dekio liko hapo, unasema sijaelewa. Sijaelewa. Mimi kweli nina uchoyo mimi. Mimi nina uchoyo. Mungu anasema, kwa hiyo hutetemeki mbele ya neno langu. Si ulitaka niwe na uhusiano na wewe? Si ulitaka nikusaidie? Mbona hulipokei? Alafu nataka nikuinue. Kabla sijakuinua, Biblia inasema kabla haijaja heshima inatangulia unyenyekevu. Unyenyekevu wako uko wapi? Watu wengi wamebaki na vitu mioyoni mwao kwa sababu Mungu anaposema neno lake wanajikausha kama si wao. Wasema ujumbe uishe tu. Ujumbe uishe. La. Huyu tafiki sijui ameambiwa na nani. Anajikausha kausha. Roho Mtakatifu anamhukumu, anamwambia mwanangu, si umenipenda? Si umenitaka? Akilini nasema yeye nakutaka, lakini Mungu sio namna hii. Sasa unatakaje? Mimi nataka nikuinua kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Mbingu na nchi mimi ndio nilioziumba. Niliyoniziumba niko hapa kwenye ulimwengu wa roho. Nikikuinua huku juu, unakaa karibu na mimi hapa. Unapokaa karibu na mimi duniani, nashuka kukuinua na pia ijulikane nimekaa pamoja na wewe. Mwingine anasema nina uvimbe. Una uvimbe mkubwa mwanangu, una uvimbe, yes. Umenipenda ndio. Umeamua kabisa kuacha uganga na uchawi na ushirikina. Nimeamua. Umenipenda eh. Liuvimbe hili watu wanaambia utakufa, liuvimbe la cancer. Liuvimbe la fibroid. Lakini moyo wako unatetemeka, unanitaka mimi eh. Haijalishi umeenda kwa waganga mara ngapi, kwa sababu nia yako unajua Mungu ni mwenye mahesabu kuliko mwanadamu yoyote. Mungu anajua hivi, kilichokufanya uende kwa mganga ni kwa sababu ya shida. Ile shida isingekuwepo hata wewe upendi kwenda kwa mganga. Umeenda kwa mganga kwa sababu yamekufika shingoni. Sasa utaenda huko unanyoshwa madawa, unaambiwa hichi chinja na kuku, fanya na kila kitu, unaona mambo hayaendi. Ndio ukienda hospitalini unaambiwa uvimbe una sentimita kadhaa. Kwa hiyo unafanyaje? Tunaenda kung'oa na kizazi. Imefika hapo. Hebu dokta, kabla hujafanya hivyo, hebu niache kwanza. Unarudi unakutana na mpendwa. Unamkutana mtu ambaye wanampenda Mungu. Unaambiwa twende madhabahu. Wapi? Twende kwa mtumishi fulani. Unaletwa, unapokuja kwenye madhabahu mojawapo ambaye Mungu ameirizia, unapofika unakutana na neno.
Mungu anakuambia kwa sababu umetenda dhambi, mkono wangu umekuwa mbali na wewe. Anasema Mungu, ndio maana najuta eti. Ndio maana najuta baba, naenda kufa kabisa. Mungu anaongea kwa neno lake. Baadaye anasema niko tayari, nisamehe dhambi zangu zote. Mungu anasema tengeneza kwanza na yeye Mungu. Manake tengeneza uwe na mahusiano naye kwanza. Sijui kama nasikika vizuri. Unapotengeneza, Mungu anakurizia na kukwambia ndio. Ni kama unaanza kunipenda kweli. Baba nakupenda lakini angalia huku. Nini? Uvimbe. Wapi? Baba, naambiwa nitoe kizazi. Ambia sawa. Saa hiyo nakaa nakwambia funga na kuomba mwanangu. Nitafungaje na kuomba? Unajua baba nina bleed. Unaanza kumpinga wewe mwenyewe. Nina bleed. Nina vidonda vya tumbo baba. Ninanyonyesha. Mbingu ndio nakwambia funga, na kama vile hiyo haitoshi, unaona umebeba kuni tatu. Umebeba kuni tatu kama vile wakati wa Isaka pamoja na baba yake Ibrahim. Unapanda mlimani. Alafu Roho Mtakatifu akwambia kuni tatu, maana unakwenda kwenye maombi ya kujiteketeza. Maombi ya siku tatu. Nenda kwenye maombi ya siku tatu. Unasema ndio, lakini baba niliambiwa nisiache kutumia na hii dawa na chakula niwe nakula asubuhi saa 4, saa 5 na saa 9 na saa 10 kama mchwa. Mungu anaanza kukutengenezea njia, unaikataa njia ya Mungu. Mungu akinyamaza utakufa na ugonjwa wako. Kinachoua watu si tatizo. Kinachoua watu ni kutokutii anachosema Mungu. Basi. Kwa sababu Mungu anaposema mwanangu jipange, maadui wanakuja. Maadui gani? Juzi tulikuwa kwenye kongamano hapa. Bwana kaniambia hivi. Kaniambia kuna watu watatu wamekuja. Hawakuwezi wewe. Wanatafuta watumishi wangu wanaotenda kazi pamoja na wewe. Wanataka kuwavuruga fahamu zao. Baadaye wagongane waonye kwa wenyewe, waanze kukuelewa tofauti. Alafu shetani apate nafasi. Nikamwambia Mungu, sasa utaniruhusu nikisimama nikawalipue? Akasema wewe usiseme. Nitakupa nafasi, fundisha neno langu, wala usiwatamke. Utakapokuwa nafundisha, mimi ni moto ulao, nitapita katikati yao na haribu njia zao. Sema amina. Lakini ingekuwa ni wewe utainuka hapo hapo. Bwana ameniambia. Hata kama amekuambia, uwe na nidhamu. Kusikiliza, kutunza na kufanya. Watu wengi wanaambiwa hawatunzi. Kutunza naye ni nidhamu. Mungu amekuonya kipi unatunza. Mungu amekuelekeza kipi umeamua kutunza. Sema amina. Kwa hiyo saa aliponiambia kitu cha namna hiyo, kwa hiyo unajua katika ulimwengu wa roho alikuwa anafanyaje? Nikamwambia baba niko tayari. Nikamwambia lakini nikawalipue madhabahuni kwa jina lako. Akasema usiwaseme, nyamaza kimya, lakini wako watatu. Alafu nilipokuwa hapa akaniambia na kuruhusu useme jambo hili. Nikamwambia lipi bwana? Akaniambia watangazie watoto wangu mtu yoyote asimpe chakula. Maana mtu mwingine anambia kaa hapo ngoja mimi nikuletee. Ngoja nikuletee. Anaenda kuleta huko, kumbe amenuizia mambo yake, alafu anakuja kuambia chukua, watakuua. Nikamwambia sikilizeni, kila mtu achukue sahani yake saa ya kula, iwe ni mama, iwe ni bibi, iwe ni kijana, akachukua chakula mwenyewe. Sijawaambia Bwana amesema. Mungu ananiambia waambie kwa hekima. Nilipotamka hiyo roho ikavunjika. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, saa ile Mungu aliponiruhusu ananiambia usiutamke watu watatu, lakini fundisha neno langu, alafu mimi ni moto ulao nitapita katikati ya wamama, alafu matokeo yake wao watapigwa. Unajua nilipokuwa ninatii, ninapokuja kufundisha neno, Wakati siongei yale niliyoambiwa, ninapofundisha neno kama neno, nilikuwa namsema Mungu. Ninapomsema Mungu katika ulimwengu wa roho, ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu, unajua kanisa na wamama ilikuwa kama vile nawasafisha namna hii, nawasafisha namna hii. Na leo utakaposikiliza neno la Mungu, ninapokwenda kuhitimisha baadaye, utakaposikiliza na kuchukua hatua kwenye ulimwengu wa roho, hata kama hujakutana na mkono wangu, lakini una tatizo lolote na ukakubali kutoka kwenye moyo wako, unajua kwenye ulimwengu wa roho nitakuwa nakusafisha namna hii. Sema amina kama unanielewa. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kitakuwa napita. Sasa kikipita ambacho kilikuwa kinakusumbua, ndipo Mungu anakaga palipo safi. Biblia inasema iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Anakuja kukaa pamoja na wewe. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Mama, hii nguo ni ya kwako na nimeifutia kwenye madhabahu. Kutoka sasa pokea Jesus name. Mpe Yesu makofi. Kila kitu ambacho ilikuwa hitaji wako kuanzia hapo imetoka. Imetoka. Nisikilize. Nidhamu ya madhabahu. Nidhamu ya madhabahu sio ujanja wa mazingaombwe. Nidhamu ya madhabahu ni gharama. Asikiapo mtu na kufanya. Nidhamu ya madhabahu sio tu napiga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Unaweza ukalitumia jina la Yesu na shetani akakurarua. Kama wana wa Skewa walitumia jina la Mungu wa Paulo, lakini wanaume mchana kweupe wakararuliwa nguo zao, wanaume wenye watoto wao wakaachwa uchi kama vichaa na mapepo. Nidhamu ya madhabahu inahitaji sauti ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inakuelekeza nini. Sio ujanja wa cheo, sio ujanja wa dhamana kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni askofu. Sio dhamana ya kuwa wewe ni nabii, sio dhamana kwa kuwa wewe ni mwalimu, sio dhamana ya kuwa na cheo ndipo Mungu unaposema anatokea. Never. Ni nidhamu, unasikia anasema nini kwa wakati, ndipo ajifunue kwa watoto wake. Sio udhoefu, sio udhoefu wa maandiko, sio udhoefu wa maombi ya muda mrefu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza inasemaje? Kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza. Umefika nisome? Nasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo kuna majira yake, si ndio? Hebu sema majira yake. Ikiwa ni jioni, si ni majira ya jioni? Ikiwa ni usiku wa manane tunaita midnight, si ni majira ya usiku wa manane? Ikiwa ni majira ya alfajiri sana saa 11, 10:30, 11 mpaka 10, si tunasema alfajiri ni majira. Nasema hivi, ngoja ili utambue.
Ambayo inamaanisha hivi, huwezi kutembea na Mungu kwa sababu aliongea na wewe wiki iliyopita. Kwa hiyo nataka kumchukulia kiuzoefu kwa sasa hivi kwenye ibada hii. Hujamuelewa Mungu. Itakuwa ni dini yako tu. Sikatai, wiki iliyopita Mungu anaweza akakuchukua katika roho, akakutumia ukafanyika majibu kwa watu. Lakini usichukue uzoefu hiyo, mazoea hayo, ukamleta na Jumapili ya leo, ukifikiri nikiongea kama nilivyoongea Jumapili atatokezea hapa. Hutamuona. Kwa nini Sumbe? Biblia imesoma hapa hivi, kila nini? Kila jambo kuna majira yake. Mungu anapoongea na mimi jioni kunifundisha jambo, lazima niamke na asubuhi anaponipa neema, iwe ni saa 10, iwe ni saa 11, lazima niamke asubuhi. Kama kuna jambo linanitatiza, nimuulize jambo lingine upya saa hiyo, na anijibu kwa saa hiyo. Anawaza nini juu ya saa hiyo? Maana majira yanatofautiana, nyakati zinatofautiana, na utendaji wa shetani naye unatofautiana. Shetani kama amemfungua mtu jana kwa njia ya kumwekea mikono, shetani anageuka, anaweza kukaa kwenye kiuno cha mtu, ukamwekea mikono huko hayupo, lakini amekalia kiuno cha mtu. Alafu unaenda kwa jina la Bwana kwa sababu umepakwa mafuta, unawekea tu watu mikono kwenye kichwa. Shetani anambia nimekuelewa, unaniharibia huku, nakaa hapa, nakaa hapa. Alafu wewe husokii ushirika wako na Mungu, husikilizi. Alafu nasema watu watatoka. Sema amina kama unanisikiliza. Sikiliza vizuri. Nasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati. Oh, haleluya. Asubuhi tulipoingia hapa ilikuwa ni wakati wa asubuhi wa saa 3. Sasa hivi bado naita wakati wa asubuhi, lakini sio saa 3. Sasa hivi tunaita saa 6 kasoro. Je, huu ni wakati wa asubuhi saa 3? Na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? Chini ya mbingu. Chini ya mbingu maanake kwa wanadamu. Ukitaka kufaidi madhabahu inayotembea na Mungu, watakatifu wanaotembea na Mungu ni wale ambao wanaweka mioyo yao kuhakikisha kila wakati mioyo yao ina sensi na Roho Mtakatifu. Ndani yao wako tayari kumsikiliza anasemaje, anapumuaje, kuna kitu gani kinabadilika kwenye ulimwengu wa roho kinatakiwa kieleweke katika ulimwengu wa mwili. Vinginevyo Mungu ni yule yule jana na leo hata milele, lakini nakwambia hivi utamkosa kwa sababu wewe unamwekea mazoea. Ndio maana Isaya anasema hivi, yule mtu atetemekae asikiapo neno langu. Naamini kuna kitu kinafunguka. Sasa sikiliza. Maana yake hivi, ni wakati upi Mungu anasema na wewe na anasema nini? Lazima ujue wakati upi Mungu anasema nini ambaye inakupasa lazima usikie ama uelewe na kusimamia. Ni lazima ujue ni wakati upi Mungu anasema nini na wewe, ambaye itakulazimu uelewe na kusimamia. Si ni sawa eh? B yake. Na wakati upi kwako Mungu anataka ufanye nini? Wakati upi kwako Mungu anataka ufanye nini? Na lazima utambue na kutenda. Utambue na kutenda. Sio na kusema nitafanya kesho kutwa. Hujamuelewa Mungu wa mbinguni.
Mungu atusaidie. Sasa naweza tukajiuliza swali la namna hii. Tatizo hutokea wapi? Nauliza swali. Tatizo hutokea wapi linaloweza kusababisha watu wasiinuliwe maisha yao ya kiroho na ya kimwili? Umeelewa hilo swali? Sasa ikiwa ni hivi, tatizo hutokea wapi linaloweza kusababisha watu wasiinuliwe maisha yao ya kiroho na ya kimwili? Maana watu wengi wanabezi sana wainuliwe kimwili, hawajui kanuni ya kimungu. Ndio maana usipojua kanuni ya kimungu, shetani amewakamata watu wengi sana. Ngoja. Yesu alipokutana, Mungu alipomruhusu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akajaribiwa. Nilikwambia Mungu aliwakilishwa duniani na Roho Mtakatifu ndani ya Yesu. Si ni sawa? Hata aliyekuja kumfufua Yesu ni Roho Mtakatifu. Si ni sawa? Ngoja nikwambie. Hata wakati anaruhusiwa akajaribiwa, ukisoma katika Injili zote nne, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza unaonyeshwa, Luka 4 mstari wa kwanza inaonyesha Yesu alivyokwenda kujaribiwa. Si ni sawa? Biblia inasema alifunga siku 40, hali akijaa Roho Mtakatifu akapelekwa nyikani ili akajaribiwe. Lakini ameenda kujaribiwa huku amejaa Roho Mtakatifu. Sasa imagine wewe unapopita kwenye majaribu huwa umejaa Roho Mtakatifu? Huwa kuna kitu Mungu anakutaarifu? Kama hutaarifiwi, elewa utaangushwa na shetani hata kama unaenda kanisani. Unanielewa polepole? Nisikilize tena kitu kingine. Yesu kilichomfanya amshinde shetani ni uongozi wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa vipi Sumbe? Kwa sababu Mungu akianza huwa anakamilisha. Ndio maana alipomaliza kujaribiwa, mwisho Biblia inasema hivi, malaika wakaja wakamtia nguvu. Wakati mwingine asema Roho akamrudisha. Kwa sababu yeye alianza na bado yuko naye. Kwa nini wana wa Mungu waliomtumikia Mungu muda mrefu, baada ya muda wanabebwa na dunia? Kwa sababu moja, hawana uhusiano wao mzuri na Mungu kila siku, lakini wanataka vitu vya kimungu wawe juu. Sasa ngoja nikwambie, kanuni ya Mungu inakataa. Si tunajifunza nidhamu, si tunajifunza discipline ya kiroho, si ndio? Ngoja nikuonyeshe kanuni ya shetani, jinsi watu wanavyokamatwa. Shetani, angalia, Yesu anachukuliwa na Roho, anapelekwa kwa shetani akajaribiwe. Anafika, anakutana na shetani. Elewa, hayo sio mambo ya kimwili, ni ya kiroho. Ni sawa eh? Anapofika, shetani anamwambia hivi, kwa kuwa wewe umejaa upako, ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Kama umebadilisha maji kule yakawa divai, hata hii unaweza. Kwanza anamuinua kumuonyesha yeye ni mtu mkubwa. Shetani akitaka kukuangusha, hata kushusha hadhi yako, anakupeleka pale juu. Wangapi wananielewa? Ndio maana jaribu la mwisho, angalia, alimchukua mpaka akampeleka kinara cha hekalu juu, akamwonyesha miliki zote, akamwambia ukinisujudia tu kidogo ninakupa, maana mimi huwapa kama napendao. Angalia, yeye hana kanuni, yeye ana njia za shortcut. Anakuambia tu nisujudie kidogo nakupa. Wangapi wananielewa kitu nasema? Hivyo unanielewa? Na wakati Mungu anataka kwanza ujenge ushirika naye, umtambue yeye ni nani. Hata atakapokuponya, hata ukiwa peke yako unamuinua yeye. Hata atakapokubariki, hata kama watu wamekataa, utasema hakika ni Mungu. Hata kama watu wanakuambia wamepotea, wewe unawaambia nyinyi hamjajua yuko Mungu anayewaonea huruma.
Kwa sababu una uhusiano naye. Lakini shetani alipokwenda, yeye anataka vya mkate. Angalia, vitu vyote yeye anakuinua kwenye vitu. Anamwambia badilisha mawe yawe mkate. Kwa nini nibadilishe mawe yawe mkate? Kwa sababu una uwezo huo. Wewe ni mwana wa Mungu. Anamweka pale juu. Hamwambii wewe huwezi. Shetani akitaka kukukamata hakuambii huwezi, anakuambia una akili sana kuliko wengine. Wewe bwana, wewe ni mtu maarufu, sio kama hawa. Wewe uko pale, wewe. Na wewe unaanza kuvimba kama kitumbua kilichowekwa amira. Ukishaanza kuvimba, akatokea mtumishi wa kweli wa Mungu kukuonya. Unaambia we, si unaona? Oh, we. Shetani anakuambia si unaona? Unashushwa, wewe ni wa huku juu. Yesu alikataa. Yesu alikubali. Alimwambia wewe, huwezi kuniinua mimi huku juu. Hata ukinipa vitu vyote. Kwanza shetani ni mbovu. Yesu mwenyewe ndio alimuumba. Alafu namwambia leo nisujudie nakupa. Anambia wewe, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako pekee yake. Jamaa alimuinua ili amkamate, akamshindwa. Wanaokuinua kipepo tunawashusha, na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awe pamoja na wewe. Watu wengi wameinuliwa wakaharibiwa huduma zao. Watu wengi wameinuliwa wakaharibiwa karama zao. Na wakati Mungu anapotaka kuwashusha watembee na Mungu, wanakataa. Shetani anambia mnakubaliana na ujinga huu? Mnakubaliana na ujinga huu? Wanaondoka na sauti ya shetani. Kwani wanataka sifa. Mungu anasema mtu nitakayemwangalia ni mtu wa namna hii. Ni mtu mnyenyekevu. Anaposikia neno langu anaporomoka. Anayatendea kazi. Mtu wa namna hiyo, nataka nikwambia hata kama ni maskini sasa, utajiri wake baadaye. Hata kama anafanya kazi ya nyumba za watu sasa, baadaye anakuwa mama wa watu wengi. Jaribu kuchukua hata kibinadamu. Fuatilia watu ambao ni matajiri, watu ambao wana nafasi, wachunguze sana. Unakuja kukuta asilimia kubwa walikuwa watumwa wa watu wengine. Chukulia historia ya maisha yao. Kwa nini? Unapofanya kazi na mtu ukamfanya kama yaya, kama house boy, house girl, hata ma house boys wako ndani ya nyumba, wale watu wakanyenyekea mpaka wewe ukaona aibu, wasema wamekuwa wakubwa hawa. Naona aibu hata ukaa naye. Mungu asaidie. Watu wa namna hiyo, angalia, ndio wanakujaga kuwa na makampuni makubwa, ndio wanakujaga kuwa watu wa heshima, ndio wanakujaga kuwa mama wenye familia nzuri, kwa sababu wamenyenyekea kwa mtu fulani. Yusufu mpaka amekuja kuwa mkubwa, alipotoka kwao, si alienda kukaa kwa Potifa? Si alikuwa house boy? Lakini angalia mwisho wake. Sasa tunaponyenyekea Mungu si zaidi. Sasa ngoja nijibu hili swali, maana lengo la Mungu anataka uelewe. Amina. Swali lilikuwa nasema hivi: tatizo hutokea wapi linaloweza kusababisha watu wasiinuliwe maisha yao ya kiroho na ya kimwili? Ni pale, jibu ni kwamba ni pale Mungu anaposema na wao ama na mtu huyo, na anaposhindwa kuchukua hatua, anaposhindwa kuchukua hatua kwa kile ambacho Mungu alimwelekeza, akashindwa kuchukua hatua, ndio inakuwa mwisho, anakuwa amestaki hapo hapo, amesimama hapo hapo. Lakini kama angechukua hatua, ungeona ule mfano niliofanya wa dekio kwenye chumba. Si ni sawa? Unapochukua hatua kile Mungu anachofanya, hata kama kinaumiza. Biblia inasema hata kama kinaumiza. Ndio maana wakati mwingine nawaambia watu ina gharama lakini inalipa. Hata kama inaumiza, mradi umejua ni Mungu, unapochukua hatua ya kuanza kufanya katika ulimwengu wa roho, ni kama Mungu sasa umemruhusu kwenye moyo wako, anafagia, anaondoa ile spirit, Anaondoa ule mkwamo, anaondoa ile pazia, anaondoa hiyo laana, anaondoa hicho kifungo. Baadaye watu wanakuuliza inakuwaje? Mbona ulikuwa hujui hata kuimba kabisa, leo naimba kama malaika. Kuna vitu ulikubali kutembea na Mungu akawa anakuongoza, unafanya. Unapofanya alafu Mungu anapata nafasi ya kukutengeneza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12. Angalia hili neno ni kuongezea hapo. Mstari wa 10, sorry. Waraka wa kwanza nafikiri ya wa Petro. Haleluya. Waraka wa Petro kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Ngoja uone. Ndipo utaelewa maana nilipokuwa nafanya hapa na dekio ama na nguo ya mtu hapa. Sawa jamani? Anasema na Mungu wa neema yote. Tumefika hapo eh? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Tusome wote nyuma yangu. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Umeelewa hapo? Mungu akikupenda anaanza kukupa yapasayo. Mengine anaweza yakawa ni magumu. Unamaliza hili unaona Mungu anakuambia juu ya hili. Unamaliza hii unaona Mungu anakuambia toa sadaka hii. Unamaliza hii unaambia muone mjane fulani. Unamaliza hii, yani ni kama vile kama unapitishwa kwenye pesa, ni kama vile anachungulia zimeingia ngapi, alafu ghafla anakupa agizo. Ni kama mpaka unasema sasa mimi hutaki nifanikiwe. Yeye anachowinda ni moyo wako. Huenda moyo wako ni mpenda pesa, moyo wako ni wa uchoyo. Sasa namna kutengeneza anakutrain mwenyewe. Kwambia leta na hii, leta na hii. Unatamani unasema, saa nyingine mtu mwingine anasema wakati mwingine unaweza kupata pesa usipoangalia mwenzako anakuambia sasa si unaonaga zinatoka tu, chukua tufanye haraka hii. Maana Mungu wako atakuja kukuambia leta. Wangapi watanielewa kitu nasema? Wewe hujajua. Sasa zinapokuja tu namna hiyo unaweka namna unaanza kumshukuru na panga. Mungu anambia chukua hiyo, fanya kitu fulani. Fanya hiki kitu fulani. Unashangaa. Siku moja nimepata hela kidogo. Ile nimekaa namna hiyo, Mungu akaniagiza, akaniambia unaona hilo kanisa liko Mbeya. Akaniambia nataka, unaona watu wamejenga kanisa kubwa kama hili upande huu, kama hivi, kutoka huko mpaka kama hapa. Wamemaliza. Wanabakiaga, wanaambia sasa wameweka katurubai, mimi ndio nafanya kasemina hapo. Nilipomaliza Mungu ananiambia asubuhi ile naomba najiandaa ili Mungu aniongoze. Anaambia umeona ile kanisa? Nikamwambia liko wapi? Nikajua ananipeleka wapi. Kaniambia unaona hilo kanisa? Nikamwambia liko wapi? Akafungua macho yangu wa, nikajiona niko hapo kanisani. Alafu yule mtumishi anaambia baba, hapa tunajiandaa tu, tunamngoja Mungu. Sisi tumeishia hapa. Alafu nikasikia sauti inakuja, naambia nilivyokuonyesha, chukua pesa zako, mbao, paua, na mimi nitakubariki. Simple tu. Nikaamka moyo ukawa mzito. Nikakumbuka niliweka akiba kidogo benki. Nilikusanya kidogo kidogo karibu miaka miwili. Hasa nilikuwa nimefikisha sijui milioni 2.5. Sijui 3. Sikujisikia salama. Si nikwambie ukweli tu. Hata kwenda msalabani nafikiri Yesu alikuwa amejisikia salama. Karibu aahirishe.
Na Yesu ungeahirisha leo sisi tusingesamehewa dhambi. Na mimi karibu niahirishe. Nikamwambia Mungu, nimedunduliza kahela kenyewe muda mrefu namna hiyo. Nikipata 10,000 nikipitia mjini naweka benki. Saa ingine nikipata kahela kangu kidogo, 50,000, hapo ndio Mungu amesaidia, nakimbia. Mama ananiambia hebu ninunulie kanga, naambia ngoja kwanza, wewe sio kila kitu naangalia kanguo. Tumuombe Mungu kwanza tuone tutafanyaje baadaye. Mama ananiambia haya. Kumbe alisema haya ni akiba. Sasa nilipoambiwa namna hiyo, sasa inabidi nimwambie mama sasa mimi bado niko Mbeya. Kipindi hiyo nilienda mwenyewe. Sasa ile nafika tu kanisani asubuhi namna hii, pastor ananipokea. Anaambia pastor, Bishop naam. Unajua bwana, unaona hili jengo, yani vile vile. Unaona ile jengo? Yani sisi washirika na washirika wangu tumefanya mpaka mimi niliuzaka kasehemu kangu. Ndio tumeishia hapa. Sasa hapa tumesema wote tumefunga na kuomba, tunamngojea Bwana. Moyo kafanya hwa. Kasema huyu jamaa alichungulia mahali au? Basi siku hiyo mimi amani hamna. Hakuna amani kwa wabaya. Sumbe wewe ni mbaya na ni mtumishi wa Mungu. Kuna roho inazuia huko. Na Mungu anataka kufuta. Lakini anataka nikubali. Mkikubali na kutii, mkikataa, nikaanza kukataa. Kwa nini? Hela yangu milioni 2.5, milioni 3, miaka mingapi Mungu? Mwisho nilipokuwa nafundisha sasa pale, ili ndio kije kuniumiza. Ninafundisha neno, watu wamejaa na wachungaji wengine wamekuja kuja wamesikia. Nafundisha watu wanabarikiwa. Ile nataka kuombea watu. Nasimama, Mungu anaambia, nataka kabla hujafanya huduma yangu uwatangazie umekubali kupaua hapa ama umekataa. Nikaangalia. Maana kama umekataa hata watu wangu siwaombee. Nikamwambia Mungu nimekubali. Nisema nimekubali, nikaona kama nuru imetokea, wa! Nikajisikia vizuri. Haleluya. Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya nilipokuwa nakataa, kumbe ilikuwa ni mkandamizo wa adui. Ni kama naambia wewe hivi hivi tu ziende, hivi hivi. Nilipobanwa hapo, nikamwambia nimekubali, nikasikia wa. Nakwambia kila mtu alipona siku ile. Hata kama ilikuwa sio wa kupona walipona. Kwa hiyo nilipoongea mbele ya kanisa nikamwambia jamani, kabla sijaombea watu naomba nimtii Mungu. Mungu amenisemesha tangu asubuhi, lakini naomba Mungu anisamee. Nikasema namna hiyo, Mungu anisamee, maana haya ni mambo ya Mungu. Mungu nisamee. Kuna nini? Amekosea nini baba? Nikaambia jamani, pastor, ulipokuwa unaongea na mimi asubuhi, Mungu alikuwa tayari ameniambia juu ya jengo. Kwa hiyo jengo hili tafuteni mafundi, tafuta mbao, bati zote nitapiga. Wakaruka. Ningewaambia mngejua ina gharama, lakini nalipa wewe. Watu wakafurahi. So unajua mpokeaji siku zote anafurahi. Mtoaji. Ndio maana angalia watoaji wote, anapotoa hafurahi kama mpokeaji. Anakuwa serious. Anakuwa nini? Na ili ujue yuko serious, hata kama anacheka cheka, sio kule, amebanwa mahali. Ndio maana utakuja kukuta akikupa hiyo bahasha, akikupa hilo gari, akikupa hiyo kiwanja, chochote alichoamriwa, akikupa, sikilizia sentence ya mwisho.
Nikamwambia uniombee juu ya hili hasasa, hebu niombee. No. Kama Mungu amekuamuru unaleta, kwa nini huna furaha mpaka uweke na maombi? Maana yake Bwana ni kama anasema hivi, nimebanwa. Mwenzako nimebanwa. Sasa jitahidi na nyie mniombee Mungu alete kwa haraka. Maana anasema atoae huzidishiwa. Ndio lugha zake. Nasikia sema niombeeni. Ninahitaji fulani, hebu niombeeni watumishi wa Mungu. Sasa na sisi kwa sababu tumekaa kwenye mwili sana, naambia hebu piga magoti. Mtu mmoja mara ya kwanza anakuja kunibariki. Usiku Mungu ananionyesha bahasha ya blue. Alikuwa ni mtu wa serikali. Amekuja gari yake, unajua gari za serikali. Dereva amebaki huko. Yeye ameleta. Nikamwambia kwa nini naleta kwangu? Akasema Mungu ameniambia nilete kwako. Kuna mambo makubwa Mungu aliwafanyia. Nilishuhudiaga sana haya mambo, si ni sawa? Bahasha ya blue. Usiku na hiyo, na wakati huo Mungu ananiambia mjengee mama yako nyumba. Saa hiyo alikuwa na nyumba ya tembe. Mungu ananiambia mimi nataka umjengee mama yako. Saa hiyo alikuwa naenda Tabora. Niko na bwana mmoja anaitwa Amos kwenda kumwombea baba yake. Amefanyiwa operation ya appendix mara 3. Madaktari wakasema tukimfanyia tena anaweza kafa. Hii ni mara ya 4. Kwa hiyo appendix, mchanga umejaa tumboni. Akasema kabla sijafanyiwa, kama nitakufa tafanye, mwanangu njooni mniombee. Nikamwambia Amos, Amos sijui yuko hapa. Amos yuko. Huyu hapa. Huyu mtu alimpeleka kwa babake huyu. Mungu akubariki sana bwana. Kule Tabora. Tukaenda, kila kitu ananilisha. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa wazungu. Nikamwambia una hela? Eh. Akunipeleka kwenu eh. Sasa baba yako asipopona, si utaniacha huko na mimi sina nauli? Akaniambia apone asipone tutarudi wote. Nikamwambia hapo maneno. Sasa tukaondoka. Siku hiyo tukalala Singida mjini. Kesho tukapanda magari yanayokwenda huko. Tukafika kwao. Tukamkuta baba yake. Mungu atusaidie. Tulipofika mlima Sekenke, kuna mlima mmoja unaitwa Sekenke. Kipindi hicho kabla hujatengenezwa barabara ya sasa hivi, ulikuwa ni mlima mbaya sana. Ilikuwa ukifika hapo watu wananyamaza kimya, magari yanapata ajali mbaya. Magari yakitumbukia huko matajiri wanayaacha. Ilikuwa pabaya sana wale wanaoelewa njia huko. Sasa nimefika hapo watu wamenyamaza kimya, nimefunga macho namna hii. Mungu ananiambia nataka umjengee mama yako nyumba. Akanipa na ramani. Wapi? Kijijini kwenu. Nikamwambia hela iko wapi Mungu? Akanyamaza. Akanyamaza kimya. Mwisho nikaanza mwambia baba, ukifungua milango tafanya hivyo. Kimya. Hata ndoto sijaona tena. Tukaenda huko tukafanya huduma, Mungu akaonekana. Tukamwombea baba yake ndugu yetu hapo. Na yeye anampenda Mungu, ameokoka, ni mzee wa kanisa. Tukamwombea. Kaambia muamini Mungu baba. Alikuwa anaomba, akasema mbona maumivu kama ya maisha? Usiku wanakanyaga, hakuna, hakuna. Tukaanza kufurahia. Kesho yake anaenda kupima hospitali ile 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 afanyiwa appendix ambayo walikuwa wanagundua. Anambia naenda kapime. Mimi niko huku nyumbani. Amos ananifurahia, anaambia baba, hey, tutaenda kutembea na shambani, tutaenda na kule. Nikamwambia ngoja baba yako arudi kwanza. Maana sijui kama amepona huko. Namwambia Yesu, mshikilie huko huko Bwana. Nimekuja Tabora. Msaidie baba. Kwenda kupima huyo mzee hakuna appendix. Imeisha. Imeisha. Sasa nisikilize. Aliporudi jioni ile tumekaa tumefurahi. Amos naye amefurahi. Anaambia baba sijui. Hebu twende tukale kuku bwana. Twende. Nikamwambia twende. Maisha ni shughuli. Wewe kama hujapita maisha hujui. Jamaa akachoma kuku tunakula. Nakula kwa sababu sasa najisikia vizuri, baba ameponywa, mimi ni mtumishi. Kwa hiyo hamna shida. Ndio maana watumishi wakitumiwa na Mungu wasipoangalia wanakuwa tegemezi kwa wanadamu. Ni hatari. Akiongea lolote yule mtu anasheki, ananyenyekea. Kwa nini? Si nilikuambia ukapona, unabisha nini? Nikikutazama tu najua wewe ndio si ndio source ya maisha yangu.
Kwa hiyo una nani, naweza kupata hata kibajaji jamani, na mtu anashughulika. Kibajaji baba ni shilingi ngapi? Milioni sijui 3. Naweza mkaangalia angalia. Tutaangalia baba, tutaangalia. Kwa nini kitubia jitu wewe mwambia si uliondoka, uvimbe si uliondoka kwa ajili yangu? Leta kibajaji. Anaangalia mwingine, nani alipona? Fulani alipona. Oh. Mnaendeleaje huko? Hajambo. Nilikuwa nataka niende Nairobi mara moja, sijui naweza kaniwezesha hapo shilingi ngapi hapo? Hiyo hiyo tutaangalia. Ataenda kukopa kwa kufunika. Kwa nini? Si nilipona. Ndipo baada ya muda uwepo wa Mungu unakimbia wenyewe. Mungu anaambia hujajua kanuni za kiroho. Hujajua kanuni za nini? Watu wakionaga namna hii wanafikiri ndio wamefika kula mema ya nchi. Hata kama Mungu amekutumia, usiwafuate watu. Mwache Mungu mwenyewe awaamuru watu. Mwache wasukume watu. Lakini wewe usiwasukume watu. Na ndio maana wengine wanapochukua pesa za watu kwa sababu wanataka wakamata, wanaziombea vibaya. Na kamata nafsi ya fulani. Kutoka sasa lolote nitakaloongea atetemeke namna hii. Unakuwa mtumwa. Huelewi ninachokuambia. Ngoja nikusomee neno la Mungu alafu tufike mwisho. Uko tayari au tumalize? Uko tayari tumalize? Ndio. Jibu nilikuwa nasema pole pale Mungu anaposema na wao ama na mtu huyo anaposhindwa kuchukua hatua, ndipo unakuta baraka zake haziji. Si nilisema hivi? Swali, sababu ya kushindwa kuchukua hatua ni nini? Watu wengi hutumiwa roho ya hofu na mashaka. Watu wengi hutumiwa roho ya nini? Ngoja nikuonyeshe. Mhubiri sura ya 8. Bwana asante. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 6. Kama wamefika useme amina. Mhubiri 8 mstari wa 6, ukurasa 699, 699 kama Biblia kubwa. Mhubiri 8 mstari wa 6. Uone hata watu waliopotoka njia wanatumiaga roho hizi kuwatisha wana wa Mungu. Unapokwenda kubarikiwa kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, baada ya kubarikiwa, huyo mtumishi kitu gani anachokifanya kwako? Ni Mungu anakuongoza kwenye hiyo madhabahu ama yeye anaanza kukuongoza wewe kwenye baraka zako? Ukiona anaanza kukuongoza yeye, kuzikomandi, kuziamuru baraka zako, hiyo ndio spirit wanatumia. Asikiaye na afahamu. Mhubiri 8 mstari wa 6 inasema hivi, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Kuna wakati na nini? Kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni nini? Kubwa. Angalia, ni nani anayeongea na wewe husikii, badala kusikia uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini unasikia hofu. Mashaka si ni hofu? Tena yameandikwa mashaka makubwa, hofu kubwa. Mashaka ama hofu kubwa, hizo ndizo roho za adui huzitumia kuzuia watu wa Mungu kufanikiwa hatua zao. Hata wale waliofanikiwa hatua zao huzifanya wawe watumwa wa wale waliowafanikisha njia zao. Umenielewa? Shetani ana njia za ajabu sana. Huwafanikisha, huwazuia watu kutokufanikishwa njia zao, huwazuia watu baraka zao, huwazuia watu uponyaji wao, huwazuia watu kuinuliwa kwao. Sijui kama unanipata. Mashaka na hofu. Shetani anatumia huo mlango, na watu wote walioacha njia ya Mungu wanatumiaga ule mlango. Mwingine anasema wewe ni mtoto wangu niliyekuzaa. Hivi mtumishi, kweli mimi nimekuzaa? Si nimekuzaa kiroho? Anayekuzaa kiroho si ni Roho Mtakatifu? Mimi si ni chombo chake?
Kimgine anasema huyo nimemzaa, labda kama sio mimi nimemzaa. Anakutamkia maneno magumu. Hayo ni matisho. Na watu wengi hawajui inavyofanya kazi. Mungu atusaidie. Timotheo wa kwanza. Uko tayari nisome mistari hii tumalize? Timotheo wa kwanza. Itakusaidia sana hivi vitu. Najua hapa hamna na kwako hakuna, lakini unapokutana na hii kitu uwe na upeo wa kuelewa. Itakusaidia, maana hatutaishi na wewe siku zote. Wengine wanafanya shughuli zao, wengine wanampenda Mungu, wanahamishwa mikoani, wengine wanakwenda nje ya nchi, wengine huko. Utazitambuaje hizo roho zinazoweza ukawa Mungu amekubariki, lakini baada ya muda unaona kama vile umedhibitiwa. Alafu kila kitu ambacho kilikuwa kinaanza kustawi kama mtende kinaanza kunyauka. Sema amina. Tumefika. Ni Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu hakutupa nini? Roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hakutupa roho ya woga. Sasa mtu yeyote anapokukomandi jambo fulani sio sawa. Mungu hakutupa roho ya nini? Warumi 8:15. Warumi 8:15. Nasema pia hivi, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa. Hatukupokea roho ya nini? Iletayo hofu. Bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Unaona eh? Hatukupokea roho ya utumwa iletayo nini ndugu zangu? Hofu. Bali mpokea roho ya kufanywa wana. Kuna mtu ana hofu mbele ya baba yake. Kwa hiyo ina maana hivi, unapopatwa na hofu unakuwa mtumwa wa ile roho. Unapopatwa na hofu unakuwa mtumwa wa ile roho. Mfano, umekuja ni mgonjwa unataka kuombewa na Mungu yuko tayari kukuponya. Inapoingia roho ya hofu ndani yako ama mashaka, hata kama wengine wanaponywa, wewe huwezi kupona mpaka ukatae roho ya nini? Ya hofu. Ngoja uone inavyofanya kazi. Angalia. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, ndipo inavyojifunua hapo vizuri. Usiende kwa mtu ukiwa na mashaka, hautamuona Mungu. Matokeo yake utaendelea kuharibiwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Umefika nisome? Jitahidi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, ukurasa 1198. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 inasema hivi: katika pendo hakuna hofu. Unaona eh? Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Unaona eh? Hofu ina nini jamani? Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo ukiwa na hofu, hata ukiombewa, upendo wa Mungu hauwezi kuingia ndani yako ukafunguka. Sasa maadui namna ya kukumiliki uwe mtumwa wa ile roho. Wengine wanaombea watu vibaya. Ukimsikia tu simu yake unaanza kutetemeka. Akikwambia nataka kitu fulani, unakimbiza kama mtoto mdogo. Kuna kitu umenenewa ukaunganishwa na huyo. Sasa kimwili unamtambua kama mtu mzuri, lakini kiroho amefanya kitu sio sawa. Na ili ujue sio sawa, baada ya muda hiyo roho ya hofu inaanza adhabu. Automatically inaanza adhabu. Adhabu gani? Kazi yako unayofanya inaanza kupukutika. Lakini wiki zilizopita ilikuwa inastawi kama mchicha. Ilikuwa zinastawi kama mchicha. Lakini baada ya kukutana na yule mtu, Na maneno aliyokuambia akakujengea hofu, saa nyingine anakuambia usipofanya hivi itakuwa hivi, usipofanya hivi, ukapokea maneno ukatii, wakafanya walivyoweza kufanya kwa maombi yao katika ulimwengu wa roho. Wamejiunganisha watu walioacha njia ndio wanatumia hiyo roho. Baada ya muda unaona uchumi wako unapopeleka, Biblia inasema ina adhabu. Adhabu gani? Unaanza kuona kila kitu unachokifanya hakiendi tena. Unamwazima dada yule yule, kaka yule yule, baba yule yule ambao siku zote anarudisha pesa zako, ukimpa anapotea. Anasema ameanza lini, mbona hakuwa hivi? Kuna nani umejiunganisha naye? Ndio maana kitabu cha Ebrania 13 mstari wa 7. Sasa hapa anaelezea watu wa kiroho. Kumbuka, mtu yoyote hata kama sio pastor ni mtu wa kiroho. Sema amina. Mtu yoyote hata kama sio pastor, hata kama ni mlevi, ni mtu wa kiroho. Inategemea ndani yake anaongozwa na roho gani. Kama ni mlevi, si anaongozwa na roho ya shetani ya ulevi? Kama ni kahaba, si anaongozwa na ile roho? Kama ni mwongo, kama ni jambazi, ni wa kiroho. Lakini nyuma yake nguvu gani inayemsukuma? Sijui kama naeleweka kitu nasema. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayekutana naye, anayeenda kanisani, asienda kanisani, ni wa kiroho. Lakini nategemea ni wa kiroho wa Yesu Kristo ama wa kiroho wa upande mwingine. Nyuma yake kuna nguvu gani inayemsukuma? Mmenielewa? Mmenielewa kitu nimesema? Bwana Yesu asifiwe. Umefika Waebrania 13. Waebrania 13 mstari wa 7. Asante. Waebrania 13 mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Si ni sawa eh? Anaweza akakuongoza kwenye biashara ukafanikiwa. Si ni sawa? Akakufundisha hapa mjini ukaelewa kufanya biashara. Akakufundisha kazi fulani ukafaa kuwa fundi. Ni sawa? Akakufundisha hapa mjini ukajua, ukakupeleka na shule ukasomea kozi fulani ukafaa. Lazima kila mtu aliyoko hapa kuna mtu nyuma yake alimsaidia. Ni sawa si sawa? Wengine walikusaidia ulifikia kwa shangazi, lakini leo na mji wako ulikuwa hujui Arusha. Kwa kuna mtu alikuwa kiongozi. Ndio maana nakuonyesha jinsi kiroho inavyofanya kazi. Sema amina. Sasa angalia, wakumbukeni wale waliokuwa wakiongoza. Sasa upande mwingine wa kiroho inasema waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Sasa unakuta mtu alikufundisha biashara, lakini yeye fumba na kufumbua ameingia kuzimu, amefanya agano na kuzimu. Alipoanza kufanya biashara, alianza kwa kumtegemea Mungu, hata kama alikuwa hajaokoka, lakini ana hofu ya Mungu, ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Lakini alipoanza kufanikiwa, akakutana na watu wengine wakamshawishi vibaya, akaenda kuzimu. Sasa akienda kuzimu, ili aendelee kufanikiwa, lazima akamate nafsi za watu. Na nafsi za watu ni akina nani walio karibu? Wale uliowasaidia kwenye biashara, uliowasaidia huduma, uliowasaidia kuombea. Wale wana nia nzuri kwa sababu wanakuamini, lakini hawajui kwamba wewe umegeuka. Sijui kama nasema na mtu. Kwa hiyo wale watu wanamwamini 100%. Kwa hiyo naambia Bwana niazime hela. Ah, mbona wewe unazo baba? Asema nilisambaza tu lakini kesho nitakupatia. Ni tajiri. Unampa laki, milioni, si ngapi, ni azime tu kidogo. Yeye anaichukua anaipeleka kuzimu, anakamata nyota yako. Kwa sababu wewe hujachunguza mwisho wa mwenendo wao. Ulimwamini kama siku ile alipokuingiza mjini, kama siku ile alipokufundisha biashara, kama siku ile alivyokuombea wokovu. Lakini kumbe amegeuka. Biblia inasema kwa kuchunguza sana nini? Sio mafundisho yangu. Kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao ndipo iga imani yake. Kwa mengine hivi, kama wewe umemjua Mungu, mtu ambaye hujamuelewa vizuri lazima uombe Mungu, kwa sababu una ushirika na Mungu. Nimekuambia juu ya nidhamu ya kiroho. Kwa kuwa una Mungu mkuu, unapoomba baadaye Mungu atakupa ruhusa, atakwambia huyo hana shida mwanangu, huyo mnaweza kushirikiana tu, huyo unaweza ukampa pesa yako. Sasa hata unapompa una uhakika, kwa sababu mbingu imekuthibitishia. Na kutoka hapo hata akija kugeuka, nataka nikwambie inakula kwake na sio kwako. Sema amina kama unanielewa. Haleluya.
Wagalatia 4 mstari wa 7. Nimefika. Anasema kama ni hivyo wewe si mtumwa tena. Hebu sema mimi sio mtumwa tena. Baada ya kujifunza roho hizi zinavyofanya kazi na kuwa na nidhamu, maana yake unaposema mimi sio mtumwa tena, maana yake chochote ambacho kilitiwa hofu ndani yako, unaposema maneno haya, maana yake unakiri upya, unakataa ile spirit. Amina. Ndiyo. Inasema hivi mstari ule wa 7. Turudie tena. Kama ni hivyo mimi sio mtumwa tena, bali ni mwana. Kama u mwana, basi mimi ni mrithi wa Mungu. Huko inasema wewe u mrithi wa Mungu. Roho ya utumwa inaleta utumwa, roho ya hofu. Wangapi wamebarikiwa? Pe Yesu makofi. Namshukuru Mungu, linamaanisha kwamba kuna kitu umejifunza. Kinaweza kikawa akiba, kitakusaidia mbele. Umeamua kuwa mtu wa kiroho, mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Takusaidia. Mungu anapokubariki, anapokupanua, ana utaratibu wa kukufundisha na kukuonya na kukuelekeza ili usije ukatumbukizwa mahali pabaya. Naomba tusimame, tusimame. Nidhamu ya kiroho ni ajabu sana. Wakati unasimama, ngoja nikwambie. Mwezi wa 5 nilikwenda pia, mnakumbuka kanisa nilivyokuwa safari zangu zimefululiza za huduma. Tulienda kabla ya mkutano hapa Ngaramtoni, tulienda Mwanza. Nilipokwenda Mwanza, Mungu akazungumza na mimi juu ya mama moja ambaye ameteseka muda mrefu sana. Sasa nilimjuaje? Kuna mama moja, bwana moja kutoka Dar es Salaam, ni jamii yao, akanishirikisha tumuombee. Nikamwambia kwa sababu na mkutano Mwanza, basi tutamwambia tutakutana huko. Akafurahi sana. Lakini kwenye mkutano akaja. Alipokuja siku ya kwanza akakuta Mungu amenipa ratiba ya kuomba kesho. Mungu ananiambia andaa mioyo ya watu hao wenye mateso magumu muda mrefu, alafu kesho tutawafungua. Nikawatangazia. Sasa nilipowatangazia, yeye kesho yake akapuuza, hakuja. Usiku Mungu akaniambia mtu huyo haamini 80%, 90%, 100%, haniamini mimi. Anaamini juu ya elimu yake, ni msomi sana, na pia anaamini juu ya nguvu za giza. Sababu muda mwingi wanapopata matatizo wao wanaenda kwa waganga na wanapona. Ametengeneza mpaka watoto wake. Mungu akaniambia ni kwa sababu alipozaliwa akiwa mtoto mdogo alipelekwa kwa mganga, ikawa kama agano kwamba ninyi mahali popote, kwa kuwa mmeletwa hapa ni watoto, hutapona mahali popote mpaka kwa mganga. Kwa hiyo anapopita kwenye mapito atahangaika na hospitali we haponi. Ataenda makanisani haponi. Siku akiingia kwa mganga akipewa chochote tu anapona. Hasa Bwana akaniambia hivi, wamelitumikia hilo agano muda mrefu. Watu hawajui kama anaendaka kwa waganga. Lakini sasa kinachofanya nimsaidie ni kwa sababu ya ndugu yake ambaye ametafuta msaada kwako. Na huyo ni mtumishi wangu kutoka Dar es Salaam. Na mimi nampenda. Nataka nimsaidie, ndio maana nafunua siri. Alafu akaniambia sasa hivi mauti kwa sababu ino halali imetanda mwili wake wote, baada ya muda atakwenda kufa. Sasa kesho akija mwambie mambo hayo, alafu mwambie asidharau watu. Mwambie wapende watu na kuwanyenyekea na kunipenda mimi Mungu. Alafu nitamfungua.
Sasa kesho yake hakuja. Jioni yake akanitumia message, maana alipewa namba yangu. Akajieleza, akasema nimeshindwa kuja kwa sababu nilikuwa 1 2 3. Akaeleza. Nikamwambia basi kuna jambo Mungu amezungumza na mimi, basi njoo kesho. Kesho yake akasema yeye ni mwanakamati. Kesho yake sijamuona. Jioni anasema yeye ni mwanakamati wa huduma ya mtumishi moja. Kwa hiyo alikuwa wameitwa kwenda kuandaa maandalio kwa ajili ya huduma ya yule mtumishi ambaye anakuja Mwanza. Kwa hiyo hakuja. Moyo wangu kasikitika sana. Nikamtumia message, nikamweleza hali halisi Mungu alivyoniambia kwa message, kwa sababu message unaweza kaitunza. Lakini angalia shetani alivyo mbaya. Nilipomtumia ile message kumweleza nilichokuambia nyuma, matokeo yake akampigia yule ndugu yao Dar es Salaam, akamwambia huyu pastor ni mwongo. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga, huyu pastor ni mwongo. Mimi simtegemei waganga, siponei huko. Huyu ni mwongo. 100% namtegemea Mungu, nimeokoka. Ndugu yake akanipigia, nikamwambia nashukuru, mwambie asante kwa sababu mimi ni mwongo, lakini itathibitika baada ya muda mdogo ili ijulikane mimi ni mwongo ama ni nani ni mwongo. Mimi nilimjulisha tu nilichoambiwa na Mungu. Sasa kama mimi nimekuwa mwongo, basi mimi na Mungu ni mwongo. Kwa hiyo na yeye akamrudishia akasema, pastor anasema anashukuru sana kwa kuwa yeye ni mwongo, lakini baada ya muda itatokea uongo wake. Saa ingine usishindane na watu. Ukijua Mungu alisema unanyamaza. Nimekaa sasa hivi haijaisha mwezi, jana na juzi wanaanza kunitafuta. Ndugu yake ananipigia simu, anaambia nimepigiwa simu naambiwa fulani aliyoko Mwanza hali yake ni mahututi. Sasa na mimi nimempigia simu anaambia niombee msamaha kwa askofu, maana nilisema ni mwongo, mimi mwenyewe ndio mwongo. Yule ndugu yake akataharuki, akaogopa hata kunipigia, akanitumia message nayo mpaka sasa hivi kwenye simu yangu. Hata yeye ndugu yake akaogopa kwa maneno ambayo aliambiwa, akaogopa tena kuniambia, akanitumia message. Mimi nikamtokea hewani, nikamwambia, si alisema mimi Mungu? Asema Bwana, ulisema mauti inakuja kwenye mwili wake imeshika sasa na yuko hoi tabani. Haya nayakiri akiwa kitandani na ndugu zangu. Kwa hiyo anaomba umsamehe. Nikamwambia amwambie Yesu, sio mimi, mimi ni muongo. Baadaye amenipigia jana, nimetoka hapa kwenye kipindi cha wamama, ananipigia, sikupokea. Mungu ananiambia usipokee. Alipata nafasi akaikataa. Matokeo yake badala ya nyamaze akasema mtumishi, mimi ni mwongo. Sikiliza. Akampigia simu na ndugu zao akiwa hapo, na ndugu zao wamekusanyika, maana sasa anakuwa marehemu muda si mrefu. Amekusanyika, anaambia si wewe ulisema mtumishi? Sasa hawahangaiki na Yesu, wanahangaika na mimi. Anasema jana, niombeeni msamaha, hata kama nitakufa niende kwa Mungu, maana nilisema hakika ni mwongo, lakini ukweli baba yangu wewe hujui, na mimi nilikuwa naendaga kwa waganga, bila mganga mimi naona mambo yangu hayaendi. Akafunua kila kitu. Mwisho nikaambia mwambie na muombea rehema asife. Sharti moja, Mungu akikubali rehema zangu asipokufa, aje yatamke hayo maneno, vuka Yordani kwenye hii madhabahu hapa. Akikubali taomba rehema apone, akikataa sitaomba rehema. Tangu asubuhi ananitafuta, anasema amekubali kwa moyo wake wote, na mimi nimemwambia asubuhi, Mungu mtu huyu asife, aje aseme hapa ili wapate utukufu. Nataka nikwambie tu kirahisi, nilichafuliwa sana miaka mingi, nilikuwa nachafuliwa kwa namna hiyo, lakini leo imegeuka.
Mungu aliniambia kila anayekuchafua anaharibikiwa yeye. Ndio maana kinywa changu huwezi kuona nimesimama hapa nasimanga mtu na nena neno la Mungu na kuacha. Wewe ni mali ya Mungu, sio mali yangu. Na wala sikujua kama nitakutana na wewe. Wewe ni mali ya Mungu. Noa tu mikono yako, tulia. Baba, nimelinena neno lako na mambo yote ulionielekeza nimeyafanya na kuyanena. Hivyo ninakusihi sasa Bwana, watoto wako wako mbele zako, na kila mmoja aliyekuja mahali hapa unajua alikijilia nini. Maana hakuna jambo lililo sirini mbele zako kwa ajili yao. Ninakusihi Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wanaostahili rehema wape rehema, ikiwa mioyo yao imejitambua na kuelewa. Wanaohitaji uhusiano na wewe Mungu wape uhusiano mwema. Wanaohitaji kutengeneza maisha yao Bwana waruhusu sasa, katika jina la Yesu. Inua mkono wako sasa niombe. Kuna watu ambao wametupiwa mikosi kwenye ulimwengu wa roho, na watu ambao wametupiwa mikosi, na wakati mwingine wamechafuliwa majina yao, unakuja kusikia kwa mtu mwingine pembeni jinsi walivyokuwa na kuchafua. Ukisikia moyo wako na waka moto. Ndio maana Jesus, ndio maana Mungu akaniruhusu nitoe ushuhuda huu muda mfupi kwa kile ambacho kilitokea Mwanza. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wametengenezewa mikosi na adui, na hiyo mikosi, unajua napoongea Mungu anapita katikati ya watu. Karabashakandasika karabandorobobosika. Unajua mkono wa Mungu unapita hapa, na ndio moja njia Mungu anaanza kuhudumu kama anavyotaka. Mungu anaenda kwa majira na nyakati. Mikosi imepita, naona imepita kama manyunyu, alafu imefikia wale watu. Ilipofikia wale watu, baada ya muda wale watu wanasemwa vibaya, alafu wale watu ni kama wanaanza kuchonganishwa na watu ambao hawana hatia. Alafu wale ambao walikuwa wanawaona wa heshima, na wao wanaanza kuwashuku, maana hawajui wameambiwa nini juu yako. Unajua kinachoanza kutokea kwako, unashindwa kuamini yupi yuko salama na wewe au yupi hayuko salama. Hata ukiongea nao wanapokuchekea, wewe unaanza kushuku kana kwamba sasa ni kama wananienjoy, ni kama wananiangalia kwa jicho lingine, kumbe sio. Sasa naona unaanza kupata mashambulizi. Hizo ni nguvu za kichawi kukuvurugia maisha yako. Naziamuru sasa, naziamuru sasa, mahali zilipo sasa, now come out, mikosi, come out in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mwingine wamekutupia mikosi, lakini unajawa na hofu. Hata wakati natoa mfano wa hofu, ghafla moyo wako kaanza kupasuka. Come out Roho ya hofu inayoleta utumwa. Roho ya hofu inayoleta utumwa. Come out. Kuna baadhi ya watu mnafanya nao kazi, lakini ukiona simu yake, ukiona tu namna, moyo wako huo unapasuka pa. Moyo wako unapasuka pa. Natenganisha hiyo roho kwa jina la Yesu. Come out. Waliokushika mawasiliano yako kwenye ulimwengu wa roho, na yaamuru kutoka sasa hivi. Come out. Come out. Come out. Wahudumu wapo, wewe nisikilize mimi, Bwana anatembea mahali hapa. Kuna watu wako mahali hapa, ukifika usiku wa manane wanasikia sauti kama ya mwangwi, kama vile mtu amesema, alafu wanasikia sauti ya mwangwi kama inapita kama mawimbi, alafu unatega masikio yako, kumbe ni ndoto. Kama ile sauti unataka kujua ya nani inapita. Hizo ni nguvu za giza zinakuandalia mauti ya maisha yako. Come out. Kuna mwangwi wa wachawi wanaopitisha sauti yao kama mwangwi. Unataka kusikilizia, nataka kufanana sauti yao, unaona inapita. Bwana anambia wanakuandalia sauti, wanakuandalia hiyo nguvu ya mauti, wanakuandalia kwenye ulimwengu wa roho, wanaanza kukukalia, kukunenea katika mauti, wanaanza kukutengenezea. Now, in the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, come out. Come out. Come out. Imekaribia kwenye kifua chako kama ishara. Wakati mwingine unaona kifua chako kinabana. Kwa jina la Yesu unasikia harufu ya dawa. Kwa jina la Yesu unasikia harufu ya dawa. Come out. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Paka huko nyuma. Come out. Out. The mighty name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus Christ. Ndarobo sandarababasika. Mateso, roho ya mateso iliyonenewa iondoke juu ya anga lako. Roho ya mateso, roho ya mateso kwenye anga lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Na watenganisha hawa na hizo nguvu zote kutoka sasa kwa jina la Yesu. Naamuru ulinzi wa Kristo juu yao. Naamuru uzima wa Kristo juu yao. Na nguvu ya kichomi inatoweka. Nguvu ya kichomi inatoweka. Ishara ya mlango wao, nguvu ya kichomi inatoweka. Ishara ya mlango wao, nguvu ya kichomi inatoweka kwako. Shika kiuno chako hivi. Shika kiuno. Shika kiuno. Shika kiuno. Kuna watu napofensiana nao uso namna hii, namuona adui amekuja kukaa kwenye kiuno, anazunguka. Na kuamuru sasa mahali uliko. Wewe unakuja kwa njia ya mgongo. Na kuamuru sasa mahali ulipo. Wewe umekuja kwa njia ya mgongo, umekaa kwenye mgongo. Fire! Come out! Achilia huo mgongo. Achilia shetani, achilia huo mgongo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tangu sasa mgongo wako naachilia. Kila wakati unaweza ukatembea na miguu haufikishi hata kilomita 3 au 2, unaona mgongo wako unakaza, kiuno kinakaza kama vile umeweka jiwe. Hiyo ni nguvu ambayo umewekewa kwenye kiuno kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Bwana asante kwa kuwa unaweka watoto wako huru, na kutoka sasa wawe huru kweli kweli, kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Wako huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nachotaka niseme hivi kabla sijakuombea. Mungu ananiambia adui alivuruga fahamu zao na kisha magonjwa yakaanza kuingia ndani yao. Asilimia kubwa wamevurugwa fahamu katika ulimwengu wa roho, ndipo magonjwa yakapata nafasi. Sasa Bwana anaambia wafungue fahamu zao, na ndipo utaona na miili yao inapona. Kama nakumbuka kitu nilikuwa nafundisha, nilisema amina. Nilikuambia naweza kukuwekea mikono tu. Kikuwekea mikono, kumbe adui amekimbia, amepanga mbinu nyingine. Bwana anaambia wamevurugwa fahamu zao kwenye ulimwengu wa roho, na baadaye magonjwa yakapata nafasi. Sababu ufahamu wa mtu ndio anayefanya maamuzi ya kukataa ama kukubali. Nani anaumwa mwili hapa? Anayeumwa mwili wake. Nani anaumwa? Wewe unaumwa? Leta mic. Unaumwa nini? Kichwa. Unaumwa nini ndugu yangu? Mwili wote. Aha. Na unaumwa nini? Eh?
Pressure na mkono unaniuma.
Mkono unauma. Unaumaje?
Unauma tu wenyewe kuanzia bega, kuanzia 2007.
Unatokea wapi?
Unatetemeka.
Tokea wapi?
Sakina.
Sakina. Njoo hapa. Njoo hapa. Simama hapa. Nani anaumwa mwili hapa? Njoo. Unaumwa nini? Mwili mzima. Mwili mzima unauma?
Ndio.
Huyu amesema anaumwa nini? Mkono. Na nini? Na pressure. Si ndio? Sauti mama. Pressure pamoja na mkono. Ndugu hapa anaumwa mwili mzima. Si ndio? Huyu mwili mzima, sawa?
Ndio.
Huyu ni kichwa pande moja. Kichwa chote.
Sehemu ya mbele hii.
Sehemu ya mbele inauma sana.
sana
Huyu ndugu mwili mzima.
Mwili mzima.
Okay. Kazi ya kuponya ni ya Yesu. Si ndio? Ndipo utaelewa kile anachofundisha. Bwana anaambia waombee fahamu zao, alafu na miili yao inakuwa mzima. Sasa ninyi wengine tulieni tu. Nataka niwaombee ndugu hawa. Si unaona ni watu wazima kabisa. Watu wazima kama wewe, kama mimi. Ni watu wazima, ni ndugu zetu. Wanaumwa. Sasa ngoja niombe kwa ajili yao. Madamu amesema mimi siwaulizi tena majina. Nataka niombe. Kama ni mwili mzima, shika tu fahamu wako. Baba, katika jina la Yesu, Watoto wako na waombea fahamu zao kutoka sasa hivi. Adui, achilia fahamu zao ulizozivuruga kwenye ulimwengu wa roho, na kisha unaanza kupitisha magonjwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kutoka sasa hivi nafungua fahamu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia fahamu zao na kisha miili yao iwe na uzima na nuru ya Kristo ipite kwenye miili yao. Wawe huru toka sasa kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Jikague mwili wako, maana ulikuwa mwili wote unauma. Na wewe jikague, na wewe jikague, na wewe jikague. Dakika moja, jikague tu. Sisi si ni watu wazima. Jikague mama. Huyu mama ana pressure sasa, kinachoonekana ni mkono. Jikague mkono wako, jikague mwili wako, jikague kichwa. Umejikagua? Unasikia?
Nasikia niko mwepesi.
Uko mwepesi.
Nilikuwa nasikia ganzi mwili mzima.
Ulikuwa unajisikiaje ndugu yangu?
Yaani mwili wote ulikuwa hauna nguvu.
Hauna nguvu na umwa.
Hata mama alichukua damu na mkojo asubuhi kwenda kupima.
Oh. Sasa hivi umejisikia mwepesi, ile hali imeondoka.
Ile hali ya ganzi haipo.
Mpe Yesu makofi. Huyu alikuwa na pressure na pia na mkono. Sasa kinachoweza kuonekana haraka hapa ni mkono, si ndio? Unasikiaje mama? Mimi nimeombea ufahamu.
Nasikia mkono umeachia kabisa.
Mkono umeachia.
Ndio, uko nauma sana mkono.
Mkono ulikuwa na shida tangu lini?
Kuanzia 2007 mkono unaniuma.
2007.
Ndio.
Unasikia hii kitu? 2000 na ngapi? Na saba, mkono na shida. Lakini sasa tumeomba, nimeombea ufahamu. Mkono unasikia una shida?
Hamna shida tena.
Umeachia.
Ndio.
Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Jesus. Na pressure bye bye. Na pressure bye bye. Ndugu yetu kichwa kilikuwa kinauma, anasema sehemu yote hii.
Ndiyo baba, sehemu yote ya mbele
Tumeombea ufahamu wako, unasikiaje?
kimeachia kabisa.
Kimeachia kabisa. Mpe Yesu makofi.
Na kilianza siku ya Alhamisi
Ilianza siku ya Alhamisi kuumwa kichwa.
kuumwa, ikawa ni kali sana. Mpaka nikamshirikisha na mchungaji, nikaomba maombi, maana nilikuwa na kazi ya kufanya Ijumaa ya kufundisha. Ikanilazimu kununua dawa aina mbili nichanganye. Kwa hiyo
Akanunua dawa ya rangi kuchanganya impe nafuu aendelee kufanya kazi aliyokuwa anaifanya. Unaona? Lakini anakuja hapa kwa Yesu, badala kukukimbilia kwenye mkono, Mungu anaambia ombea fahamu zao zimevurugwa, alafu na mimi naponya na miili yao. Mpe Yesu makofi Bwana. Oh, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Huyu ndugu alikuwa anasema mwili wake wote unauma.
Ninajisikia sasa hivi umekuwa mwepesi mtumishi.
Umekuwa mwepesi sasa hivi kabisa.
Umekuwa mwepesi kabisa. Kabisa kabisa mwenyewe.
Mpe Yesu makofi wewe. Labda tuliongea na wewe, tuliongea na wewe kabla.
Hapana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
Kwanza hata sikufahamu unatokea wapi?
Natokea Njiro.
Unatokea Njiro.
Ndio.
Mara yako ya ngapi kuingia?
Ndio mara ya kwanza.
Mungu awabariki. Naweza karudi. Amen. Kaa, funika macho yako niombe baraka. Ninapokuombea baraka alafu mtu mwingine akajaribu kukulani, mtu mwingine iwe ni wa kiroho ajaribu kukunena mabaya, ndipo yanapokwenda kutokea yale ambayo alikusudia yeye yatokee kwako, yanatokea kwako. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekubariki. Nimekubariki kwa sababu Mungu ameruhusu niendelee kukubariki. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, tazama sana majira haya na wainua watoto wako baada ya kulisikia neno lako. Nami nawaombea baraka. Baraka za Ibrahim, baraka za Isaka, baraka ya Yakobo, Baraka za Bwana wetu Yesu Kristo katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, natamka baraka kwako kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwako katika jina la Yesu, mahali popote utokapo na uingiapo, natamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Wanaoshindana na wewe wakashindana na Bwana katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa ukawe mbarikiwa. Furaha ya Bwana iwenda pamoja na wewe, shangwe ya Kristo ikawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ukawe juu na sio chini katika jina la Yesu, katika mambo yote. Amen. Amen. Maneno haya yakatimie sawasawa na kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 21, ambaye anasema, na bado atakifanya kinywa chako kiwe na kicheko. Kicheko kiwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe.